الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-qail kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa 'azimana wa qudwatana wa mustafana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama. Innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Amma ba'd, faya ikhwatal mu'minin wa ya hurras al-aqida, أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى مولانا سبحانه وتعالى. أوصيكم حيث قال القائل: ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote nichukue fursa hii adhim kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni ndugu zangu katika imani juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni sana Allah pamoja na mengi yanayotuzunguka katika maisha yetu kila uchao, ambayo malengo yaliyomo ndani yake ni kututoa katika takwa ya kweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kwa yale mazuri tunayoyafanya. Tujilazimishe na tuulazimishe ucha Mungu wa kweli katika vifua vyetu, kwani nimo ndani yake kuna kufaulu kwa hakika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wasemi mwenye kusema maneno yanayofaa kuigwa, kuishi nayo na kutembea nayo kila sekunde, alipouzungumzia ucha Mungu aliofananiza na vazi katika mwili wa mwanadamu, hata akafikia kusema yeyote yule ambaye matendo yake mazuri anayoyafanya ambayo kufuata maelekezo ya Uislamu, ama matendo ya hovyo anayoyaepuka kufuata makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Uislamu, ikiwa ameyafanya hayo bila ya kutafuta radhi za kweli katika kifua chake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfano wake ni sawasawa na yule mwanamke ama yule kijana mzuri mtanashati aliyevaa mwenyewe ndani kwake akajiona ni mwenye kupendeza, akijiona ni mwenye kwenda na fashion na wakati ulioko sasa, lakini kadri akipita katika macho ya wenye kujua nini maana ya kivazi katika mwili wa mwanadamu, humuona ni kituko na mwenye kujidhalilisha katika maumbo yake. Mfano huo ndio mfano wa yule anayefanya mazuri lakini akawa hakuna anachokitafuta katika kuyafanya yale isipokuwa ni fakhri na sifa kwa waja wa Mwenyezi Mungu, na akajisahau kutafuta nafasi yake katika kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika wale ambao wanayapupia yaliyokuwa mazuri kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah na wanayakimbia yaliyokuwa maovu kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na kukizikimbia hasira zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa dakika chache kuelekea katika iqama ya salati aljumaa, niwakumbushe maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara namba 30. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitusimulia baina yake na malaika alipofanya nao mazungumzo kuhusiana na kumleta mwanadamu hali ya kuwa ni kiongozi ulimwenguni. Mwenyewe anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kumbuka pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia malaika na kuwapa habari baada ya kupita muda mrefu duniani kuwa hakuna anayetawalia katika viumbe wa Allah. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, aliwaambia sasa umefika wakati nimekusudia na ninataka kuweka katika ardhi hii, kwa maana ya duniani, kiumbe anayeitwa mwanadamu ambaye ndiyo atakayekuwa mtawala hapa ulimwenguni. Hofu ya malaika na tahadhari ambayo waliona wao ni sahihi kumkumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walimwambia maneno yafuatayo: ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Wanamwambia hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kweli hasa umekusudia kuweka ulimwenguni kiongozi kama ulivyomuita, lakini mtawala ambaye man yufsidu fiha wa yasfiku dima, hakuna atakayoyafanya isipokuwa mambo makubwa ni mawili tu, ufisadi na ufuska. Ni kweli umekusudia kumleta huyo ndo aitawale dunia, Hutosheki na maisha tunayoyaishi sisi kwako kukutakasa na kukutaja Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jawabu la Mwenyezi Mungu, qala inni a'lamu ma la ta'lamun, aliwaambia mimi ni mwenye kujua nanyi hamjui. Kilichokuwemo katika aya hii, hofu ya malaika juu ya uhalisia wa maisha ya mwanadamu, akiambatisha hofu hiyo katika mambo mawili tu, ufisadi na ufuska. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi aliyokuwa nayo kwa huyu kiumbe anayemleta ulimwenguni, huku akimuita ni khalifa, akiitazama na hofu aliyokuwa nayo malaika kwamba huyu hatotenda haki katika huo ulimwengu unaomleta kumtawalisha, kwa sababu ana tabia ya ufuska na ufisadi. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayachukua mawili haya akiyatahadharisha katika maisha ya mwanadamu, lakini vile vile akimpa na tiba itakayomsaidia kuweza kuvuka katika mawili haya. Rudi ndani ya Qur'ani pale aliposema, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashir as-sabirin. Nitawaonjeni, nitakupeni mitihani. Yote aliyoyataja hapo, min al-khawfi, khofu, wal-ju'i, njaa, wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat, yote haya ukiyakusanya yanarudi katika vile vile vifungu viwili vya hofu ya malaika juu ya ujio na utawala wa mwanadamu katika ulimwengu. Ule ufisadi walioutaja malaika kumtahadharisha Mwenyezi Mungu na mpango wa kumleta mwanadamu, ule ufuska walioutaja malaika na kumtahadharisha Mwenyezi Mungu juu ya mpango wake wa kumleta mwanadamu ulimwenguni na kumpa utawala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayageuza mawili yale na kukwambia wewe kwamba maisha utakayoyaishi nitakupa mitihani katika mambo haya. Tiba yake ni nini? Kuwa na subra kila linalopofika lolote katika haya aliyoyataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunachokisoma hapa, maumbile ya mwanadamu yana tabia ya ufisadi, maumbile ya mwanadamu yana tabia ya ufuska. Ufisadi ni nini na ufuska ni nini? Taarifu ni nyingi, wanawachuoni wenye kuzielezea, lakini kwa mimi na wewe, kwa mazingira yetu, tutoke na maana hii. Pakizungumzwa ufisadi ni matumizi yasiyokuwa sahihi na kila kile kinachokuzunguka katika vitu ndani ya maisha yako, mali iwe ya kwako ama mali ya mtu mwingine na vinginevyo. Yaani kila kinachoitwa hichi ni kitu kinakuzunguka ndani ya maisha yako, ukawa na matumizi nacho kisiyokuwa ya sahihi, huo ni ufisadi. Na ufuska ni kuwa na matumizi yasiyokuwa sahihi kwa kila kile ambacho kinahusiana na ukamilifu wa mwanadamu. Ukiambia wewe ni fuska, maana yake haujaitendea haki nafasi yako wewe kama mwanadamu. Ama yawezekana wako wanadamu wanaokuzunguka ndani ya maisha yako, hautendei haki ule ubinadamu wao ndani ya maisha yako, huo ni ufuska. Ukiambia wewe ni fisadi, manake kuna mali, kuna vitu vinakuzunguka ndani ya maisha yako, hauendi navyo vile vinavyotakiwa viwe ni vya kwako mwenyewe, lakini ukapetuka mipaka, ama vya watu wengine sio haki yako, lakini ukatumia pasina ridhaa ya wenye navyo na ukavichezea nje ya misingi yake, vikakuingiza katika ufisadi.
Hiyo ni taarifa fupi ambayo tunaweza tukaondoka nayo na ikatusaidia katika maisha yetu. Kwa hiyo hofu ya malaika wakimtangaza nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya mpango wa kumleta mwanadamu. Mwanadamu hana ustaarabu katika vinavyomhusu yeye mwenyewe. Mwanadamu hana tabia ya ustaarabu katika vile vinavyomzunguka ndani ya maisha yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake akageuza mawili haya kwa kuyachambua aliposema wala nabeluwannakum bishai'in min alkhawfi walju', lakini mwisho akakupa tiba namna ya kuweza kwenda navyo sawasawa, ili tusiingie katika ufisadi na ili tusiingie katika ufuska kama ambavyo malaika walitahadharisha hilo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-a'izza, maisha tuliyokuwa nayo, harakati tulizokuwa nazo, pupa tuliyokuwa nayo katika maisha yetu, ukiona mahala mambo hayaendi sawa, ukiona mahala mambo hayaendi vyema, ni sisi kutosimama katika misingi inayotakikana ambayo ikatupelekea tukaingia katika ufisadi ama ufuska. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kututahadharisha na kutupa misingi itakayotusaidia kutuvusha salama na kuto kuingia katika dimbwi la ufisadi ama la ufuska. Ikumbuke hadithi ya Abdullah bin Umar radhiallahu ta'ala anhu arda, alipoambia masahaba siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwakumbusha, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kwamba nyote nyinyi ni wachunga na kila mmoja ni mchunga na atakuja kuulizwa yanayohusiana na kile anachokichunga katika maisha yake. Hadithi ndefu, Mtume akaeleza watu mbalimbali kwa nafasi mbalimbali, lakini tulishukuru kwa ujumla wake tu kwamba ujijue wewe hapo ulipo ni mchunga, ni kiongozi, na utakaporejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuja kuulizwa juu ya kile unachokichunga ndani ya maisha yako. Ukiwa ni mume, wewe ni mchunga katika nyumba yako. Akiwa ni mke, yeye ni mchunga katika mali ya mumewe. Ukiwa ni kiongozi wa kidini, wewe ni mchunga kwa unaoongoza katika dini yako. Ukiwa ni kiongozi wa kisiasa, wewe ni mchunga kwa wale unaowaongoza. Una jukumu la kutenda haki kwa wale unaoongoza na vile walivyokuwa navyo. Lakini hata ukiwa wewe ambaye huna unayemuongoza, basi vile alivyokujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya maisha yako miongoni mwa mali na neema mbalimbali, jijue wewe ni mchunga, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kukuuliza juu ya vile ambavyo alikupa uvichunge ndani ya maisha yako. Tumwombe Allah atuwafikishe katika wale ambao wanaishi katika nafasi zao kwa ajili ya kutafuta mafanikio ya kweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Niwahusieni waja wa Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa mara nyingine juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna wajibu na tuna haki katika kuutendea haki uchunga huo na uongozi tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kujua namna gani aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuviongoza vilivyokuwa chini yetu. Tuchukue mfano mfupi tu katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi alipoizungumzia swala na mtoto, akiwataka walezi kusimamia ibada ya sala watoto wao. Hadithi mashuhur, alipata kusema siku moja, muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'i, waamrisheni watoto wenu kusali ilhali wakiwa na umri wa miaka 7.
Miaka 7 ni mtoto ambaye bado hajafikia umri wa kuandikiwa chochote katika daftari lake. Yawe mazuri anayoyafanya hayaingii kwenye daftari lake, yawe mabaya anayoyafanya hayahesabiki katika umri wake, manake bado hajabaligh. Akasogea mbele akasema, wadribuhum wa hum abna'u ashri, ay wadribuhum bis-salah, ay wadribuhum bitarki as-salah wa hum abna'u ashri, wapeni adhabu pale watakapoacha kusali, adhabu itakayowaonesha umuhimu wa sala ndani ya maisha yao. Wa hum abna'u ashri, pale watakapokuwa na umri wa miaka 10. Kwa culture zetu miaka 10 bado pia hajabaligh, manake bado yupo katika kulelewa na kuchungwa. Hizi ni lugha mbili ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuelekeza baba mlezi awe nazo kwa kijana wake. Kwa maana kuna wakati ongea naye kijana wako kwa lugha laini, kwa lugha ya kirafiki, kwa lugha inayoonesha wewe ni rafiki yake, lugha inayoonesha wewe ni mwenzake, lugha inayoonesha wewe ni sehemu yake katika maisha yake, lakini ukimtaka ayafanye yaliyokuwa muhimu na wajibu katika maisha yake. Miaka 3 hii unasema naye ikiwa bado hajakuelewa, ikifika miaka 10 anza kumwadhibu. Manake hata uzungumzaji wako badilisha sasa. Usiwe tena yule ambaye alikuwa akizungumza naye akiwa na miaka 7. Zungumza naye kwa ukali. Tumia adhabu yoyote itakayoonyesha kwamba huyu kwa adhabu hii itamsaidia kuona umuhimu wa sala aliyoiacha ili aendelee kusali na kumfanyia taa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimechukua hadithi hii, ni picha ambayo inayoonyesha maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kila anayeitwa ni mchunga kwa kila anachokichunga ndani ya maisha yake. Ukiwa wewe ni kiongozi ndani ya nyumba yako, baba mwenye nyumba, kuna wakati unatakiwa uwe na lugha nzuri laini ya kuwaongoza, iwe ni mkeo ama watoto wako ama ndugu zako. Lakini kuna wakati ukifika na hawakukuelewa kwa ile lugha iliyokuwa laini na nzuri katika kuwaelekeza, una wajibu wa kutumia lugha itakayoonyesha mamlaka yako na nafasi yako katika maisha yao, manake wasikuzoee. Ukiwa na utaratibu huo, ndivyo ambavyo utaweza kuitendea haki wa kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ukiwa na utaratibu huo, ndivyo ambavyo utaweza kurudi katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotoa zile tahadhari mbili za malaika, kuzirudisha katika ibada na kukupa tiba yake ya kuwa na subra. Tukiwa sisi ni viongozi, kwa nafasi tulizokuwa nazo, tujue kwamba tuna haki na wajibu wakati mwingine kuonesha mamlaka tuliyokuwa nayo kwa wale tunaowaongoza, ili wasijisahau, waijue nafasi yao na waijue nafasi yako kama kiongozi wao. Na wala hili halihusiani na kibri, halihusiani na kujiona, wala halihusiani na ujivuni. Nitakupa mfano mdogo tu, namna ambavyo kiongozi anakuwa na namna ambavyo wanaongozwa wanamtazama kiongozi wao. Na hapo ndio tutakuwa tunakamilisha hotuba yetu. Mimi mmoja niliyesimama hapa nazungumza nanyi mliokuwa mbele yangu ambao mko zaidi ya 1000. Lakini nyinyi zaidi ya 1000 ambao kila mmoja ananitazama kwa jicho lake.
Kila mmoja ana maarifa yake katika kunielewa nitakachokisema. Kila mmoja ana uwezo wake katika kukichanganua nitakachokisema. Kila mmoja ana namna yake ya kufanyia kazi kitakachosemwa, na kila mmoja ana namna atakavyomtafsiri mwenye kusema mbele yake. Ukitaka kulithibitisha hilo, baada ya sala watafute watu watatu, kila mmoja muulize umeelewa nini katika khutba ya leo. Kila mmoja atakupa tafsiri yake kila alichokielewa. Msemaji ni mmoja tu, lakini kwa kuwa walioambiwa ni wengi na kila mmoja na mtazamo wake, basi kila mmoja anafahamu kutokana na mkao aliyokaa nao, vipi afahamu ile. Ni humu humu ndani kuna mwingine atatoka atasema kwamba khutba ya leo naona khatibu amenikusudia mimi leo, na kama ni rafiki yako pengine ndiyo mkao maadui kuanzia leo. Hatojua kama haya uliyosema yote ni maneno ya Allah, wala hatojua kama uliyosema yote ni maneno ya Mtume Muhammad na ndio maelekezo ya Uislamu. Atajitazama yeye maisha yake na wewe, na kisha atakutafsiri wa yale uliyoyasema kwa matukio uliyokuwa nayo baina yako wewe na yeye. Na kuna mwingine atakufahamu kwamba hii ni Qur'ani na haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hiyo sio kazi kubwa kwenu nyinyi kutafsiri mnavyotaka, kila mmoja kwa mkao aliokaa. Kazi kubwa anayo yule mwenye kuongea mbele yenu, ambaye anazitazama sura tofauti, ambaye anawatazama watu tofauti waliokuwa mbele yake, ambaye anawajua watu tofauti waliokaa mbele yake kwa levo mbalimbali za kimaisha. Anatakiwa awe na lugha itakayowafanya wote muwe pamoja katika yale yanayosema. Lakini vyovyote atakavyosema, kuna wakati maneno yake yako atakayowafeva na wapo atakayoyafurahia, na kuna wakati maneno yake pia yako ambao wataudhika na kukerekwa na maneno yake. Anachopaswa kutazama kama kiongozi ni kuangalia maslahi ya pamoja kwa lile ambalo analiongoza katika wale anaoongoza. Hivi hivi ndivyo ambavyo maisha yako wewe na watoto wako nyumbani kwako. Kuna kitu hicho hicho kimoja unaweza ukawafanyia watoto wote, lakini miongoni mwao atakayeona umemfanyia cha thamani zaidi yumo, atakayeona umemfanyia cha kipuuzi pia yumo. Vile vile ndio maisha hayo yalivyo baina ya yule ambaye ana wake wengi nyumbani kwake. Kuna wake wawili, watatu, wanne. Inaingia siku ya Eid, wengine wakasoma wakaelewa kwamba kuwapenda na kuwafanyia uadilifu, ukipeleka huku mchele wa basmati na kuku, basi na huku pia upeleke hivyo hivyo mchele wa basmati na kuku. Lakini kumbe katika wake uliowaoa kuna mwingine basmati ndio chakula azizi kwake, na kuna mwingine mchele kutoka Mbeya ndio chakula azizi kwake. Huyu mmoja anatamani siku ya Eid yeye furaha yake ale biriani, na huyu mwingine furaha yake siku ya Eid ale wali wa nazi. Unadhani hao ukiwapelekea wote basmati wapike biriani watakuwa na furaha wote? Ndio mfano wa yule anayezungumza mbele ya wale anaowaongoza wako tofauti tofauti. Lakini unachopaswa kutazama kama kiongozi, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kwamba hawa unawaongoza wote hawa kwa lile ambalo Mwenyezi Mungu amekupa nalo uliongoze kwao, na kwa tangazo ambalo Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, onesha uongozi wako kwa wale unaowaongoza, kutazama maslahi bora mbele ya safari. Hapa ni yakumbuka maneno ya mwalimu wangu, alipata kusema siku moja, alikuwa akiambiwa na baba yake wakati akilelewa, baadhi ya nyakati ilikuwa wanapishana katika mtazamo. Babake akamwambia, ni bora tukosane hivi sasa, lakini tuje kuelewana mbele ya safari, kuliko leo tukaelewana baadaye tukaja tukakosana. Na ndivyo ambavyo anavyokuwa kiongozi bora. Ni bora wakati anakutawala na kuongoza, ifike wakati umuone sio sahihi kwako, lakini atakapomaliza utamuona kumbe alikuwa sahihi, kwa sababu yeye alikuwa anawatazama nyote, ilhali nyinyi nyote mlikuwa mkimtazama yeye mmoja, kwa namna mitazamo tofauti mliokuwa nayo. Turudini katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, turudini katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ijue nafasi yako kwamba wewe ni kiongozi, Unaipaswa kuitumia nafasi yako kuulinda ubinadamu wako na ufisadi, kuulinda ubinadamu wako na ufuska, ili kuepukana na maneno na tahadhari ambayo walitoa malaika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah tujalie katika wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الخليفة سيدنا أبي بكر الصديق